Nothing, no one, not anything itakuwa ya kusimama na kukataza mapenzi yake kutimia. Bwana asifiwe. So wacheni tuendelee na kujiachilia pale kwake, ili akaendelea na kutenda nasi kama vile yeye alinuia kutoka pale mwanzo. Bwana asifiwe. Haleluya. Siku ya leo tumekuja ikiwa Sunday njema, Sunday ambaye Bwana alitayarisha kwa njia yake mwenyewe ya huu mwaka, mwisho wa mwezi wa the first month of the year. Bwana asifiwe. Na wacheni tuingie katika lile neno ama tumege pamoja ili tukaweza kuingia katika lile meza lake Bwana ambaye ametutayarishia. Bwana asifiwe. Ye mwenyewe ndiye alisema haya tuwe tukitenda kwa ukumbusho wake. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo hebu tukaenenda katika lile neno tukamega kidogo, tusikie vile Bwana atatueleza, tuelewe vile Bwana ananena nasi siku ya leo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tutaingia tu katika neno, and I think asubuhi kuna verses kama mbili ziliguzwa katika lile lile neno. Bwana asifiwe. Na tutaenda katika Wakorintho wa kwanza chapter 10. Praise the name of the Lord. Kuna vile ilimentioniwa the last two verses of this word katika mhubiri wa asubuhi ya leo aliguza katika neno lenyewe. So we go tumenye katikati yetu tusikie vile Bwana ananena nasi dakika hii. Praise the name of the Lord. So katika Wakorintho wa kwanza chapter 10, let us just start from the first verse. Taenda mbio mbio mahali nitasimamia kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu Baba. Bwana asifiwe. Wakorintho wa kwanza chapter 10. If you are there, brother, let's read and see what the word is telling us.
Amu rĩrĩ, ariũ a Ithe witũ, ndikwenda mwage kũmenya atĩ maithe maitũ arĩa a tene othe maikaraga mahumbĩirwo nĩ itu rĩrĩa rĩrĩa, na magatuĩkania othe maĩ-inĩ ma iria rĩrĩa. Othe magĩgĩtuĩka ta makĩbatithio matuĩke andũ a Musa marĩ itu-inĩ rĩu o na iria-inĩ rĩu.
Yes.
Magĩtũũra marĩaga irio o imwe othe, iria cia kĩroho, na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe, o kĩrĩa gĩa kĩroho, nĩgũkorwo manyuaga maĩ moimĩte ndũmba-inĩ ya ihiga yarĩ ya kĩroho, ĩrĩa yarũmanagĩrĩra nao, nayo ndũmba ĩyo ya ihiga nĩ Kristo.
Yes. Yeah. Mina, Bwana asifiwe. Hebu soma hapo brother Kiswahili tusikie.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu.
Bwana asifiwe. Baba zetu wale walikuweko pale mwanzo, mbari ya Israeli, wote walikuwa pale wapi?
Chini ya
Chini
wingu.
ya wingu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumenyamaza. Chini ya wingu. Bwana ngoja msomi asome. Ni chini ya wingu. Kwa hivyo walikuwa wamefunikwa. Walitembea wamefunikwa. Kulikuwa naye yule alikuwa juu yao. So they were never out. Walikuwa chini ya wingu. Walikuwa na ufuniko. Walikuwa wamefunikiwa. Bwana asifiwe. So vile walivyotembea wale wa kwanza, Bwana asifiwe, wale walikuweko mababa zetu, wale walitembea na Mungu pale mwanzo, Mungu hakuna siku aliwaachilia. Bwana asifiwe. They walked under the cloud. So he never left them, not once. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na tunaambiwa nini?
Wote wakapita kati ya bahari.
Wakapita kati ya bahari, yes.
Wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari.
So wakitembea na wakienenda na Bwana wote pamoja, wakabatizwa ili wawe wa Musa. Bwana asifiwe. So they were there gathered together. Njia moja, direction moja, aim ilikuwa moja. Bwana asifiwe. Kama vile wakati ambapo tumekutana siku ya leo katika Bwana, nyumba ya Bwana, tumekuja ili tumtafute Bwana, tumekuja ili tuone uso wa Bwana. Lakini sijui wewe umekuja utafute nini. Lakini tukija hapa, mi na expect sote tumekuja ili tumuone Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Na tunaendelea na kuambua nini?
Wote wakala chakula kile kile cha roho.
Wote Wakala chakula cha roho. So hapakuwa na chakula tofauti walipewa. Hakukuwa na anyone who was given something special. Walikuwa wanafidiwa wote sawa. Bwana asifiwe. Kama vile hata siku ya leo, saa hizi hakuna mtu mchungaji ameita kwa kona moja akawa anamfunza anything special. We are all being taught chini ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. So they were all taught the same thing. Walikuwa wote katika kufunikwa the same. Walivukishwa wote katika bahari. Walipelekwa katika njia moja wote. There was no special cases. Bwana asifiwe. Na hapa ndio nataka tuelewe wana wa Bwana. With God, yeye hupitisha watu njia. Choice being yours. Wewe uchukue ama ukatae. Wewe utembee ama uondoke. Bwana asifiwe. Ni wewe uchague. Na tunaambiwa hawa baba zetu hivyo ndivyo walitembea na Mungu. Bwana asifiwe. Tunaendelea na kuambiwa nini?
Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho.
Wakanywa kinywaji cha roho. Wakala the same, wakanywa the same. Bwana asifiwe. Hakuna tofauti. They drank the same, they ate the same. Whether it was manna from heaven, whether it was from where, they all ate the same. Sio kusema walipokosa Musa alimwagiwa zingine special zake, maana yeye alikuwa anapanda mlimani wanaongea na Mungu. Bwana asifiwe. Hakuna kitu tofauti Moses alipewa, ama yeye na ndugu zake na ule walikuwa karibu high priest. Hakuna ule alipewa kitu special. Wote walipewa the same drink, the same food. Amen. Wakapitishwa chini ya maji the same way. Oh, hallelujah. Tunaendelea na kuambiwa nini?
Kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata.
Walinywea wapi?
Mwamba wa roho.
Mwamba wa roho uliowafuata. Haleluya. Kwa hivyo kula, kunywa, walikunywa kutoka kwa mwamba uliowafuata. Makio hawa watu si ati ni kitu walikuwa naona, si ati waliona mwamba umewafuata ati kimawe kikubwa kiko juu ya nyuma yao. There's nothing like that they saw. Bwana asifiwe. Hakukuwa na kitu ati ilionekana iko nyuma yao, lakini tunaambiwa walinywea mwamba wa roho ambao uliwafuata. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So there was the presence ambaye iliwafuata wao hawakuona, lakini tunaambiwa walinywea kwa mwamba wa roho na mwamba uliowafuata. So kunaye mahali walikuwa wanachuma from, wanatoa from. Bwana asifiwe. But they were going innocently. Wametoka kwa Firauni, wamekimbia, they are going, not knowing nani yuko na wao. Hawakuwa wakielewa. One time wanamuona, the other time hawamuoni. But Biblia inatuambia wote. Haleluya. Makiu wale watu, si ati kulikuwa na kucheka pale, si ati kulikuwa na furaha pale, si ati kulikuwa na party. No. Kulikuwa kukali, kwengine jua. Bwana asifiwe. Kulikuwa na mambo mazito ambayo ilikuwa uja, na bado walikuwa na uoga, hawajui kama adui bado yuko atawafikia kule wako. Bwana asifiwe. But they went. They went. Naye yule mwenye kuwatoa kule alikuwa amewafunika, alikuwa anawanywesha. Then the spiritual rock ambaye walikuwa hawaoni. Kama vile mimi na wewe siku ya leo tunatembea, tunaingia, tunakutana, but regardless, most of us hatuelewangi tuko wapi ama tuko ndani ya wapi ama ni wapi tuko. There's something that sometimes saddens me. Tunaweza kuja hapa na kile Roho amesema hapa na kile Roho ameweka muhuri hapa na akawaambia nimewatendea, Nimetenda. The same people we hear will still stand here and sometimes even usimamishe ombi ya kile Roho ametoka kusema amefanya. Halo? Bwana asifiwe. Hallelujah. Because it's sad. Si ati ni sisi tumeanza hili jambo. Walitembea wao chini ya ule mwamba. Walitembea wakanywa pale. Walifunikwa na wingu. But somehow, because of his flesh, mwili, we don't seem to be able kuingiana na mambo ya roho vile Bwana anahitaji tuingiane naye. Praise the name of the Lord. Na ndio unaona anaweza kuja na aseme, I've done it. The next prayer we are supposed to pray is not the same thing he said is done. The next prayer you're supposed to pray is, thank you Lord. Kwa sababu umesema umetenda, Baba tumechukua. Hello? Bwana asifiwe. But because bado ni kama hatujashika ya kwamba it's not physical. Ĩno ũcio ũngĩ ti mwĩrĩ, sio flesh. So sio vile wewe unadhani, ti ũrĩa ũĩ. Hello? Wacheni tusifanye maombi ni kana ni wimbo. Unaona vile tunaimba wimbo hapa? We sing, we repeat because we know the words of the song. Hello? Utanipenda. Tuinaga nĩ tondũ nĩ tũĩ rwĩmbo rũu na ciugo cia rwĩmbo rũu. Haleluya. No tũkĩhoya rĩ, rekei tũtige kũhoya tarĩ o rwĩmbo. Are you together? Hebu tujue ni Mungu tunaenda kwake. Na nilikuja nipokee. Niko chini ya Roho leo. Ameniambia nini? It is done. So I don't go back to him and ask him the same thing that he has said he has done. But I go back to him and thank him. So when you're walking with the Holy Spirit, hebu tuanzeni kuelewa kutembea na Roho ni kusema nini? Because then we make the Holy Spirit irrelevant. Wakati ambapo Roho anasema it is done, and then you go again back and pray, God do this and this and this. Then he looks at you and wonders, so you did not believe when I said I've done it? You're coming back again to ask me to do it? Amen? Reke tuwe na hekima ya kiroho. Rekei twanjĩrĩrie gũthiĩ nawe na ũndũ wa ũũgĩ wa roho. Ndio tutoke from stage A twende B. Tukikatalia pale, we shall not be able to go any further. Hallelujah. And that is why we have the Holy Spirit and we are not moving from one stage to the other. We are stuck. They walked, but they didn't know ya kwamba Baba yuko na wao. Wanakunywa maji, hawajui what it's all about. Bwana asifiwe. Hallelujah. So siku ya leo, wana wa Bwana, hebu tutokeni katika kutokuelewa. Tuombe Bwana atupe kuelewa na kutembea na yeye kulingana na vile yeye alitayarisha in his own divine purpose. There is a divine purpose. Hallelujah. Kuna sababu ya yeye kutayarisha hii njia ambaye alitayarisha yeye akiwa mbinguni. He knows what it's all about. So ask him akupe wisdom, akupe knowledge and understanding. They didn't know. Some of them ni ngumu, ilifikanga wakati wakakosa kuelewa. Hallelujah. So people of God, hallelujah. Bwana asifiwe. Sometimes it bothers me. Lakini ni vizuri nikiongea because then mimi najua nililelewa na mtu kiroho ambaye hakika alikuwa huambia mtu direct. Na I pray na Mungu ampatie amweke mahali pema because alirest. But he used to advise us and kiroho alikuwa utupeleka step by step. Na by huku kwa unakaa sana unaanza kushika. Rekei tutige gwĩka, rekei twĩke ũũ. Roho ndathiaga Ignorant of who the Holy Spirit is. Ni kaa tuelewi ni nini tumepokezwa, lakini kile kiko na shida ni mwili. Mwathani agocwo. Because si kama tunashika kile anasema. Akishasema Roho amesema, na usirudi nyuma. Baba ulisema, nimeshukuru. Ukipatana na jambo mwambie Baba, si ulituambia umetupa, Baba nimeshukuru. Sema asanti. Ukiona jambo nasema Baba, mimi najua ulinitendea. Hata ukiona ni negative, sema mimi Baba nilipokea, ulituelezea. Unless you do not believe in the Holy Spirit, which again is your danger. Bwana asifiwe. Hapo ndio hatari ipo. Because we've taken the Holy Spirit very lightly. Hawa walinywea katika mwamba, lakini hawakuwa wanajua ni nini. Tunaambiwa walinywea katika mwamba, neno inatuelezea nini? Anasema nini hapo hiyo kwa hiyo verse? The rock.
Na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Mwamba, imagine those days with Moses. Mwamba ambao ulikuwa unawafuata ni Yesu Kristo. But because hawakuweza kuingiana na kiroho, ndio ulikuwa unaona wanarudi nyuma na wanakuwa wakuja. Hebu let's continue with this one and here.
Lakini wengi sasa katika wao Mungu hakupendezwa nao.
Mungu hakufanya nini?
Hakupendezwa nao.
Bwana asifiwe. Ati Mungu hakufanya nini?
Hakupendezwa.
Mungu hakufanya nini? Hallelujah. So hakupendezwa na wengi. Na wakija all under one covering. They are all being fed and being given water from the spiritual walk. But mwili, flesh. Kile nina understand, kile ninaona, mimi nadhani hivi. Niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, niĩ ngwĩciria, nguona, rĩu macio nĩ maku, tondũ macio ti Mwathani aharĩrĩirie. Kwĩ marĩa aharĩrĩirie gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, na no nginya tũtonyane naguo. Bwana asifiwe. As long as tũtigũtonyana na ũndũ ũcio, tũgũtũra tũrĩraga. Ũgũtũra ũtaumaga stage A ũgĩthiĩ B. Wewe utapata vile kunaonywa. Na ndio unaona there is so much style and pomp, I'll call it, because there was a minister who passed on in a meeting at Uhuru Park told us, the Lord has sent him. Awaambie, it's a minister's meeting. Ministers full, big, big cars zimejaa huko. But he stood up and spoke. Nobody listened. The late Dias. Alisema Mungu ametumana aseme. It's not the style, it's not the pomp he wants. But because hiyo ndio hufurahisha mwili, tunaangalia kanisa, tunaona style, tunaangalia pomp. I've never forgotten what that minister said. But funny enough, the people who stood to speak, hakuna alichukua hiyo message na akaiongezea ama ikawa ni serious. But that's what he said. The Lord has sent me, niwaambie, it's not the style and the pomp. Lakini sisi tuangalia makanisa, style, pomp. Hapo ndio unaenda. Vituko nini, vifagio tununue, tununue leso, leteni mafuta, pa, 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 hey. Hello? That is not what God wants. And that's not God. Tunataka tuelewe ni nini alitayarisha. Roho msaidizi. Roho msaidizi alipokuwa akitembea na wale, hata mitume, hata alipotembea na the prophets of old, he did wonders. Walisimama na wakasema, Mungu, mimi ni mtumishi wako, unasimama mbele yako. Haleluya. Sasa leo wacha ujulikane wewe ni Mungu. Wale wakishia wakijaribu kuwasha moto na miungu yao ina backfire. Yeye ni kusema tu, Baba, leo jidhihirishe, jionyeshane wewe ni Mungu. They could communicate with their father. They knew how to walk with their daddy. Hata mtoto wako akikwambia jambo, mwambie I've done it. Mtoto tena harudiki kukuambia please daddy. Anangojaga. Let's understand how to walk with the Holy Spirit. Because if we don't, we are finished. Hallelujah. Maroho zile mnapigana nazo si mwili, si nyama, si damu. Ni maroho ambaye yako juu zaidi, maandishi yameniambia. Let us know what God is saying today. Amen. Naendelea na kusema nini?
Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani.
Waliangamizwa jangwani. Tuendelee namba 6.
Rĩu rĩ, Maũndũ macio matuĩkire ta igerekanio cia ũhoro witũ, nĩgetha ithuĩ na ithuĩ tũtikanatuĩke erirĩria a maũndũ moru ta ũrĩa andũ acio mameriragĩria.
Yes.
Matikanagĩtuĩke ahoi mĩhianano ta ũrĩa andũ acio amwe matuĩkire, o ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩ, magĩikara thĩ na makĩrĩa na makĩnyua, magĩcoka magĩũkĩra makĩina makĩrũgarũgaga.
Yes. Yes. Mm. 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 Mm-hmm.
Ningĩ tũtikahũrage maraya ta ũrĩa andũ acio amwe mekire, nao makĩng'aũka 23,000 o mũthenya ũmwe.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Yes.
Ningĩ-rĩ, tũmenye gũkanageria Mwathani ta ũrĩa andũ acio amwe maamũgeririe, nao magĩkĩninwo nĩ nyamũ cia thĩ.
Mm. Mm. Mm-hmm. Yes.
Ona mũtigatete ta ũrĩa andũ acio amwe matetire, na magĩkĩninwo nĩ ũrĩa mũninani.
Yes.
Na rĩrĩ, maũndũ macio mothe monire marĩ ta igerekanio, na makĩandĩkwo matuĩke ma gũtũtaara ithuĩ, o ithuĩ tũkinyĩirwo nĩ marigĩrĩrio ma mahinda maya ma ndũire.
Mm-hmm. Uh-huh. Yes. Mm. Mm.
Tondũ ũcio-rĩ, mũndũ ũkwĩra atĩ nĩehandĩte ki, nĩemenyagĩrĩre ndakae kũgũa.
Mm. Mm. Bwana asifiwe. Hallelujah. So there's a danger ya kuona ni kama umefika na umechoka. Hallelujah. Soma brother nisikie. Kwa Kiswahili. Basi.
Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani.
Ni mifano kwetu. Tusitamani mabaya. Walitamani wale mababa wa zamani walitamani mabaya. Tunaambiwa tusijaribu kutamani mabaya. Bwana asifiwe. Don't. Wachana na mabaya, eh?
Wala msiwe waabudu sanamu,
Tusiabudu sanamu. Asubuhi tumeelezewa. Wacha kuamua muende huku, muende huku. Kuabudu sanamu. Ukimwaga damu, you don't know who you're mwagaring that damu to. Unachinja tu. Baba alisema hakuli ng'ombe akiwa na njaa hata kuuliza. Sio ametuambia katika Psalms 50, nikiwa na njaa sitakwambia. Wanyama wote ni wangu. Sasa wewe unaenda mnaingiana kuabudu masanamu mkimwagaga damu unachinjiana. Uendelee.
wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa.
Wao walijaribu, walifanya vile siku hizo, eh?
Kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze.
Wamefurahia mbaya sana. Hivyo ndio tunafanya hata leo. We don't care, we don't think twice. Yes.
Wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya,
Msifanye washerati kama vile wale waliofanya.
wakaanguka siku moja watu 23,000.
20,000, 23,000 dead on one day. Paul kwisha. Bwana asifiwe. Kule katika jangwa hawakuwa wakimalizwa wadogo. Mungu alikuwa uje anaangusha kiplay kama hivi mnasema corona, hata mjaona kitu. Hivi mnasema corona. Bwana asifiwe. Watu wanaanguka, kuna kufa watu wote wale kitown kizima. Finish. Ni kukasirisha Bwana. Hata hii corona si ni God amewachilia i happen. Kama hataki inge stop. Na unaona kuna countries walizika wakazika wakazika, mnapata wamezika mpaka kumejaa kaburi ambazo acres and acres. Si wako? We saw that on TV, didn't you? Bwana asifiwe. So it's not a joke. He does allow. He does, akiondoka akiona mnamdhihaki. Endelea.
Wala tusimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka.
Tusijaribu Bwana. Walikulwa, nyoka zilitokea. Mwanze kusema haya, na watuthokete nyoka ingĩ irarĩ andũ magakua. Na ni kukasirisha God. Bwana asifiwe. Neither let us tempt Christ as some of them also tempted and were destroyed of serpents. Bwana asifiwe.
Amen.
Let us not. Let us not. Ulio wa Mungu for sure, he will protect you. He will hide you. Atakuweka, atakulinda. Bwana asifiwe sana. Amen. Tuendelee.
Wala msimnung'unikie kama wengine wao walivyonung'unika.
Nungunika kunungu. Why? Why? He has promised you. Simple. Take the promise and walk with it. Bwana asifiwe. Agano lake. Chukua, tembelea juu ya hiyo agano. I keep on telling you, mimi hakuna mtu alinifundisha mambo mingi. All I did is read the Bible. Ati Mungu amesema, nafuata na hiyo neno. Mungu amesema, Nasimama nayo. Si umesema hivi kwa neno yako? Si umesema hivi? And that's what I did. And that kutoka hapo I kept on seeing myself growing in the spirit. Bwana asifiwe. Na nikaanza kuona Mungu akipelekana nami because nilikuwa naendelea nikiona jibu after jibu. Wala msinungunike ati umekosa hii, umeona hii, umeona hii. Who told you? Kama amesema adui hawezi kukuguza, wewe ulio wake shetani anakuona ukiwa kama moto. Kwa nini ushinde kusema shetani, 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 shetani? Hasn't he given you authority, power? Hallelujah. The power of the kingdom si amekupatia? Na sasa una expect Mungu atoke juu akuje atumie hiyo authority ya kingdom na power ambaye alikupatia? Si wewe ndiye amekupatia? So unanungunika nini? Use it. Wake up. Kama ni usiku umenyongwa nyonga, simama. Kemea huyo shetani sasa hivi, usiogope. Wacha neighbor hata kama uko kwa nyumba ya mabati asikie. Lakini hitarudi. Bwana asifiwe. Sema shetani hapa huna mahali na sina deni yako. Kuzimu ndio mahali pako. Jifunike lala. Baba, nimefunika hii nyumba yangu na damu yako Kristo. Watchman wako Baba, na waendelee na kulinda. Lala, utalala mpaka asubuhi. Praise the name of the Lord. But the problem is we are not taking this. Bado utagunika, mimi niliona na sasa mimi sijui nini na sasa hawa nani? Wewe umesimama wapi? Uko namna gani? Hello? Mtaniambia halo. Bwana asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord. That is your place. Tuelewe hivyo leo tukija kula mwili na mkate wa Kristo. Tuendelee, tunaambiwa nini? Walinung'unika kama wengine, msikunung'unike kama wale waliofanya nini?
Kama wengine wao walivyonung'unika wakaharibiwa na mharabu.
Wakaharibiwa na Mwarabu, destroyer. Munini?
Mharabu.
Mwarabu. They were destroyed of the destroyer. Bwana asifiwe. Walikufa, walimalizika wale watu. Kunung'unika, vita pande hii. Kuitisha chakula, vita pande hii. Si waliinuka mpaka wanaitisha nyama. Hazikuwanyonga kabla wameze. Hello? Tusinungunike. Tiani sina hii, sina hii. Hiyo hiyo inaitisha labda ije kumaliza. Na ndio umeteta. Na amekupatia kwa hasira. May God help us. Praise the name of the Lord. Number 11 anasema nini?
Basi mambo hayo yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na miisho ya zamani.
Halo? Kwa hivyo haya mambo tulifunzwa ili nini? Sisi tuwe tumeonywa, sisi ambaye ni wakati huu. Praise the name of the Lord. Amen. Ni onyo, ni mafunzo ili nasi tutembelee katika njia nyoofu. Uendelee.
Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Aliye anadhania amesimama. 'Cause surely akili zetu tuambia tumefika. I keep on crying to the Lord. Nisije nikajisikia nikana nimefika. Nisije nikajiona nikana kwamba mimi nimejua. I don't know anything. Amen. Even Moses, hawa tunaambiwa alikuwa example. Alianza na alienda step by step. But each place where he came to a problem, bado alikuwa anauliza swali. Hata pengine Mungu anampigia kelele. Na si nimekupatia. Oh, ana realize, oh, nini ya hii kazi. Amen. Bwana asifiwe. So kwa Mungu tusidhani tumefika. Amen. Bwana asifiwe. Ati basi tusifanye nini? Kwa hiyo tufanye nini?
Basi kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke.
Bwana asifiwe. Tusije tukaona nikana kwamba tumesimama. Nobody knows it all. Na ndio Bwana akatupatia msaidizi, naye ni Roho. Amen. Kwa ukimwambia Baba nionyeshe, nielekeze, wigwatire meciria makwa migwate, ndikorage ngĩka ũrĩa ũrenda. Amen. Because kuna fikira zako, mwambie shika fikira zangu Baba, niongoze, niwe nikijikuta katika mahali wewe unahitaji niwe. Niwe nikijikuta nikinena yale unataka ninene. Niwe nikijikuta mimi nikifanya yale unataka nifanye. Maana fikira ya mwanadamu kutudanganya.
Hujajua. Unasikianga mkiambiana hivyo? Utajua hujui? Ufika wakati unajua hujui. Tusipeleke kujua kwetu mbele. Amen. Let the Holy Spirit guide us. Let the Holy Spirit lead you. If you feel he's not leading you, go back. Hata kama uongei na ndimi, hata kama maono ya uonyesha. Hallelujah. He will guide you. He will correct you. He will show you. And sometimes if umesurrender na umehumble, utapata hata atakutumania. Praise the name of the Lord. He sends. Lakini usichukue tu kwa sababu mtu amekuja kukwambia. Rudi tena kwa magoti mwambie Baba ni asante kama ni wewe umenitumania. Kila mahali tuwe na hekima ya roho. Katika kila step tunaendelea na kuambiwa nini?
Mũtirĩ mwagerio na magerio matonagwo nĩ andũ othe. Na rĩrĩ, Ngai nĩ mwĩhokeku, na ndangĩtĩkĩra mũgerio na magerio makĩrĩte marĩa mũngĩhota gwĩtiria, no hĩndĩ ĩrĩa mũkũgerio nĩarĩmuonagĩra njĩra ya kũhonokera, nĩgetha mũhote gwĩtiria magerio macio.
Bwana asifiwe. Endelea.
Endwa akwa, tondũ wa maũndũ macio-rĩ, ragĩriai ũhoro wa kũhoya mĩhianano.
Yes.
Nĩ kwaria ngwaria atĩ arĩ andũ ogĩ ngwarĩria.
Yes.
Inyuĩ kĩgererei ũrĩa nguuga. Atĩrĩrĩ.
Simamia hapo kwanza. Soma mpaka hapo.
Kwa hiyo 13, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu.
Bwana asifiwe. Usione ni kana kwamba unapitia jambo ambao mwingine hajapitia. Amen. Usione kama jaribio yako ndio kubwa, mwanadamu mwingine hajajaribiwa hivyo. Halo? Wacha kuona kama wewe ndio umepitia mazito kushinda wengine. Whatever you're going through, wanadamu wengine wako wanapitia hayo. Amen. Na anaendelea na kusema nini?
Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo.
Bwana asifiwe. So tunaambiwa nini? Mungu ni wa ajabu. Hakuna siku atawachilia we ugerio na igerio utangĩhota. Never. Bwana asifiwe. Kuna mambo mtu mwingine anaweza jaribiwa, mimi sitaweza. Na Mungu anajua hiyo itaniangusha. So hiyo hata kubalisha mimi nijaribiwe nayo. Bwana asifiwe. Kuna jaribio mimi naweza pitia, wewe hutaweza, utawacha na utaanguka. Yeye hujua limits za kila mmoja wetu, na hakuna jaribio Mungu atakuacha upate ile wewe huwezi kupita. Bwana asifiwe. So jua yale unapitia, yeye amewacha upitie hayo because anajua una nguvu ya kushinda. Amen. Anajua unaweza kutoboa. Hau ore ni aramenya ni ũgũtobora no kumĩra mwena ũrĩa ũngĩ ũgũtorania. Amen. Harĩa ũngĩ ũtangĩhota mau ũragera, no we nĩoĩ nĩ ũgũtoria. Amen. So tusimameni tuendelee.
Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea,
Atakufanyia mlango wewe.
ili muweze kustahimili.
Bwana asifiwe. Ili uweze kustahimili. So atakufungulia mlango. Yale unaona kama mazito, jua ya kwamba ameenda kufungua mlango. It's only a matter of time. Amen. Dakika kidogo sana, kesho uone amefanya jambo mpya. Tuendelee.
Kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu.
Ikimbieni hiyo ibada ya sanamu. Sanamu ibada imekuwa nyingi wakati huu. Watu wameingizwa kwa hizo ibada. Watu wameingizwa wakiambiwa ni kawaida, ni njia hii, ni sawa, tunatakiwa tufanye. Ulishakuwa umekuwa hata umefika hapo na hukusikia hata babu ama baba yako akiwa na hiyo ibada. Sasa imekuwa ni lazima tujichunguze sana kuingizwa katika ibada ambazo sio za uungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuchungeni sana. Sitaki kuingia katika hizo details, but chungeni. Hizi mambo mnaona watu Ndani yake. Tumeambiwa tuchunge. Tuendelee.
Nasema kama na watu wenye akili.
Anaongelesha na watu wako na anasema tuko na twinaki.
Akili. Akili.
Twinaki. Kwa ararire andũ menaki. Haya, tuendelee.
Lifikirini ninyi ninenalo.
Tufikirie. Uanze kuwaza. Na hapo Mungu anasema nini? Ndirwo atia hau? Mũgĩragwo nĩkĩ? Bwana asifiwe. Sengine ni kujiuliza. Unajua kuna mtu unaweza mwambia na akasirike mimi kwa nini ameniambia hivyo? Gai. Sasa utasaidika mwaka gani? Na utajua lini? Amesema ameongea na watu wako na akili. Judge what I say, the word of God is saying. Judge. We fikiria hapa Mungu ameniambia nini? Tuendelee.
Na kikombe kile cha
Acha hapo Peter asome kwa Kiswahili, hapo ndio nilitaka tuingie.
Atĩrĩrĩ, gĩkombe gĩa kĩrathimo kĩrĩa tũrathimaga-rĩ, anga ti kĩa ngwatanĩro ya thakame ya Kristo?
Yes.
Na rĩrĩ, mũgate ũrĩa twenyũraga-rĩ, anga ti wa ngwatanĩro ya mwĩrĩ wa Kristo?
Yes.
Kuona atĩ mũgate ũcio nĩ ũmwe-rĩ, ithuĩ ona gwatuĩka tũrĩ aingĩ-rĩ, tũrĩ mwĩrĩ oro ũmwe, nĩgũkorwo nĩ mũgate o ũcio ũmwe tũrĩaga ithuothe.
Ndio 18.
Ta kĩbarei ũhoro wa arĩa maciarĩtwo marĩ Aisiraeli, arĩa marĩaga nyama cia magongona-rĩ, githĩ matikĩgĩaga ngwatanĩro na kĩgongona kĩu?
Haleluya. Soma brother.
Ũrĩa ndĩroiga
Acha huko sitaenda anymore. Brother.
kikombe kile cha baraka tukibarikicho,
Kile tunaenda kubariki leo. Bwana asifiwe. Kile kikombe tunaenda kubariki leo. Yes.
je, si ushirika wa damu ya Kristo?
Si ni ushirika wa damu ya Yesu Kristo. Ushirika wa damu ya Yesu Kristo. Hallelujah. It's a communion of the blood of Christ. Yes.
Mkate ule tuumegao si ushirika wa mwili wa Kristo?
Na huu mkate tunaenda kuumega, si ni ushirika wa mwili wa Kristo? Bwana asifiwe. Kikombe tumeambiwa ni ushirika wa damu ya Kristo. So siku ya leo tunaenda kushiriki pamoja katika ile damu ambayo ilimwagika, ambaye ni kushiriki, tunashiriki kwa ile damu. Ukiangalia hapo chini inasema nini? For we, soma hapo chini.
Kwa kuwa mkate ni mmoja,
Mkate ni nini? Moja.
sisi tulio wengi tu mwili mmoja.
Tulio wengi sisi tu mwili moja.
Kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja.
Twapokea sehemu ya mkate mmoja. Praise the name of the Lord. Mkate ni mmoja. Look at me. Mkate ni mmoja. Na sisi wote tutapokea a piece ya ile mkate. Amen. Itatolewa sehemu ya ule mkate mmoja, like mchungaji akitupatia usema huu ndio mwili wangu. Bwana asifiwe. Huu ndio mwili. Yesu akaumega mwili, akaumega kuleni. So mkate unamegwa, tunakula sehemu kila moja, lakini mwanzo wa ule mkate ni mkate moja. So wewe unakula sehemu ya ule mkate mmoja, hazikuambiwa ni mikate, mkate moja. Anaendelea na kusema nini?
Waangalieni hao Waisraeli,
For we being many are one bread. And
kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi Tu mwili mmoja. Kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja.
Now, wengi tu mwili mmoja. Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja. Look at it this way. Mkate ni mmoja, unapewa mwili. Sisi tulio wengi tumeamua sisi ni nini? Mkate mmoja. So sio kumean grace ni kitu ingine ya mbali. Grace ni part ya Eric. Eric ameshikana na Peter. Peter ameshikana na Kelvin. Hivyo hivyo hivyo. They are not separate. They are one. Amen? So tunaambiwa nini? As tunakula mkate na tunakunywa hii damu, let us envision na tujue ya kwamba sisi si tofauti. Sisi si vitu vimeachana. We are one. Na ndio tunakula tuelewe ya kwamba sisi ni kitu kimoja, mwili wa Kristo. Bwana asifiwe. Na wakati tumekutana ndani ya kanisa, sisi hukutana tukiwa na ushirika. Tumeamua tunakunywa damu ya ushirika, tunakula mwili wa ushirika, but we are one. So tukikula na tukikunywa tukumbuke we are one body, the body of, and that is why we are called Christians. Amen. Bwana asifiwe. So we are not separate. Tusirudi kuona ni kana kwamba huyo ni wa huko na huyo ni Na kuna mahali Biblia tuliyosomewa hapa wa Galatians 6, tukaamua hata tukifanya mema tuwe tukitake caution kufanyia mema huyo aliye wa ushirika, huyo aliye wa fellowship yenyu. Amen. Because we are one body. One body. Mwili wa Kristo. Na ndio akasema mmoja ni macho, ule mwingine ni mkono, ule mwingine ni mguu, ule mwingine ni sikio. Na akasema macho yakiwa na giza, si huo mwili utakuwa na giza. Haleluya. Bwana asifiwe. Why did he say that? Si wote tumeitwa sawa. Mimi ni tarumbeta, nitapiga kelele. Nishaenda mahali nikapiga kelele kwa soko Nyahururu. Nikirudi kwenda shop na huko nyuma tukienda kutafuta kitu ya kula, mtu mwingine akaniambia na kiwoke ukiuma kia ndo alabi. Then I looked at him and asked, ulikuwa huko? Akasema we were Ruaka. Nilishtuka because we had gone quite round somewhere behind na huko, and I was shocked. So mimi najua tarumbeta, nimepiga tarumbeta kwa soko na Bwana asifiwe. Na hakika hata mupata naona hata soko yenyewe yote imeacha kufanya job. Na sina mic. I don't have a mic. Hallelujah. Because mimi najua kile niliitwa niwe. Wewe umeitwa kwa mwili ya Kristo, wewe ni nini? Who are you in the body of Christ? We are a body, but one. Kila kiungo ina sababu yake. Praise the name of the Lord. So wakati ambapo tumeingia kwa meza siku ya leo, tusirudi kuona ni kana kwamba huyu ni wa pande ile na ule ni wa pande ile na ule. Like somebody was telling me, do you know some people don't even shake my hand? Oh, na tuko mwili moja. Nikaa mguu imekataa mkono. We imagine mguu imekataa mkono. Sikio imekataa macho. Sikio itajipeleka. Mungu atusaidie. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tumeambiwa nini? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili. Ukiangalia huyo mwingine, jua ni part of your body. Kiroho ni sisi ni wamoja. Haleluya. Hata hapo unaona ni kachafu sana, ni kamoja kako. It's part of you. Hata huyo unaona ni useless, is part of you. Kwa hivyo tukila na tukinywa mkate wa Kristo leo na mwili wa Kristo na damu ya Kristo, let us go back to him. Tujue ni nini alitayarisha. Anatukumbusha alienda msalabani ili tuwe wake, tuwe mmoja na yeye, yeye ndani yetu na sisi ndani yake. Bwana asifiwe. Akaondoa ubaya, madhambi, akaondoa kila kitu. Sema hawa ni wangu, hii ni kiungo changu.
Bwana asifiwe. Sisi tu mwili wa Kristo. Tueleweni hivyo siku ya leo wakati tunaingia katika meza ya Bwana siku ya leo. For we being many are one bread and one body, for we are all partakers of that bread. Hallelujah. We are all partakers of that bread. So let us know we are one. We are one. Amen. Tukitoka hapa siku ya leo, enda ukijua your brother is you with you. Your sister is you. Amen. Huyo brother ni part of you. Huyo dada ni part of you. Tuwe tukikumbuka hivyo. Na I'm sure the day we are going to have true fellowship in this house, tutakuwa tukiona breakthrough za ajabu. Bwana asifiwe. Because when we come together, hii iko na giza, hii iko na mwangaza, it doesn't work. But if we come together, all of us shining bright, hapo Bwana anashuka. Hata itekigi long. Niliwaambia mimi zamani nilikuwa naona. Tunakutana tao, dada kwa dada, sete, roho anashuka, tunaanza kuwa message na roho na tuko city center. Na wale watu walikuwa ufunga, tukiamua ni kufunga juu sijui ni wangapi wamefunga hii wiki. Tukiamua ni kufunga walikuwa ni kufunga. Kwa naenda si mwezi mmoja, si siku moja, kuna siku nilifunga mpaka maisani ananipigia kelele. Hapana mami, sasa umeisha sana. Amen. Hakika ilifika mahali nguo zile nilikuwa navaa zote zilikuwa hazinitoshi. I don't know what aliona, but I think alipanic. My mother has really changed. But I became, because I fasted, mpaka ilifika mahali sijui kama ni naenda kukula na naanza kufikiria, am I still fasting? Nisiwe nina mess. Bwana asifiwe. But because nilienda nikafind, oh, so in fasting there is breakthrough. Hallelujah. In fasting kuna breakthrough za ajabu. So that when we meet together, kila mtu amejazwa. Bwana na wabariki. Hakika tukielewa hiyo siri ya kiroho na tukitembea katika roho. Praise the name of the Lord. Acha niliachia hapo kwa sababu ya masaa ya kuvunja mkate, nimkaribishe mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Hallelujah. But God aendelee na kututendea tukielewa na tukijua nini ametuambia siku ya leo. Be blessed guys. Amen.